Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, jina lake ni Jabir bin Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhu ardah, na yeye ni al-Ansari as-Salami min Bani Salama, na yeye ni mtu wa Madina. Alikuwa ni katika watu ambao waliwapokea Waislamu waliofanya hijra, na kunya yake watu wamekhtalifiana, je, ni Abi Abdurrahman au Abi Abdullah? Wale ambao wanaosema ni Abi Abdullah kumaanisha alikuwa na mtoto aitwa Abdullah, wale walikuwa wakisema Abi Abdurrahman kumaanisha alikuwa na mtoto aitwa Abdurrahman. Ayan kana, muhimu ni kwamba tumwangazie babake ni Abdullah ibn Amr ibn Haram As-Sulami, As-Salami afwan, As-Salami bil fatha Al-Ansari, kutoka Bani Salama. Na yeye babake huwezi kumwangazia Jabir ila lazima muangazie babake. Kwa nini? Kwa sababu babake na yeye walisilimu wakati mmoja, na walisilimu wakati wa bai'atul Aqabati Thaniya, wakati ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kulingania watu katika mji mtukufu wa Makka, akaenda Taif akafukuzwa salawatu rabbi wasalamu alaihi, kisha akarudi Makka. Aliporudi Makka, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona watu waliokuwa katika mji mtukufu wa Makka na vitongoji vyake vya karibu kama Taif wamekataa Uislamu. So ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, wacha nianze kuwalingania watu wanaotoka nje ya Makka. Na Makka ni sehemu ambapo watu wanakuja kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu toka zama za Nabillahi Ibrahim alayhi salam, alipoomba Mwenyezi Mungu akaitakabali dua ya Nabillahi Ibrahim, mpaka leo, mpaka kiyama watu wanaikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana al-Hajj katika lugha ya Kiarabu asili yake ni al-qasd, kuikusudia. Sasa akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam awalenge watu wanaotoka nje ya Makka wanaokusudia al-Kaaba, aanze kuwafanyia da'wa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa aliyokuwa akifanya, akawa sasa inapofika wakati wa haji, msimu wa haji, akienda katika Mina, wakati watu wameweka vyandarua vao, tents walivyoweka, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yazuru yafanyia da'wa kila kabila katika tent yao. Na mtihani alikuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila anapoenda ammi yake yuko nyuma, Abi Lahab yuko nyuma, sema mimi ni ammi yake, huu ni mwandazimu, msimsikize. Na Abi Lahab ni mtu ajulikana katika mji wa Makka, ni katika wazee wa Makka wanaheshimika. Kisha anapokuja, anapokuwa mwenye kuambia watu, huu hata msimpatie fursa azungumze, wala msimpatie wakati wenu, wala msimpokee, huu ni mwandazimu, ni mtoto wangu, namjua mimi. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Katika hali ya kufanya da'wa, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona watu wa Madina, ambapo wakati huo ulikuwa ikiitwa Yathrib, wako tayari kupokea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya da'wa ya siri, akiwalenga wakati wa usiku, wakikutana usiku kando, wakiwanuna mpaka wakakubali Uislamu. Walipokubali Uislamu ikatokezea maelewano, bai'a, wakakubali Uislamu. Kundi ya kwanza ilipokuja haji, msimu wa pili wa haji mwakani, hao walipoenda wakaanza kufanyia watu da'wa. Kisha waliporudi wakaja na kundi ya pili. Kundi hii ya pili walikuwa wako tayari kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kundi hii ya pili babake Jabir na Abdullah alikuwa, kadhalika Jabir na Abdullah pia alikuwa ndani katika kundi hili la pili. Alisilimu akiwa mdogo sana, yeye na babake wakiwa pamoja. Kwa hivyo yeye ni katika watu wa Madina, lakini hakusilimu katika mji wa Madina, alisilimu katika mji wa Makka. Na katika dini yetu ya Kiislamu tunawathamini sana watu ambao waliosilimu wa kwanza, as-sabiquna al-awwalun. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika Qur'an, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, wale ambao waliotangulia katika muhajirin na ansar. Na hawa waliotangulia katika ansar ni Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu akiwa mdogo bado, na babake Abdullah ibn Amr ibn Haram. Sasa hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'an na amewasifu kwamba hao ndio wa kwanza kuingia katika dini ya Kiislamu.
Hapo ndo namna walivyosilimu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, na alikuwa akimjulia hali kila saa, hasatan babake alipokufa. Ilipotokezea vita vya Badr, babake Abdullah ibn Amr ibn Haram akamwambia, hatuwezi kutoka mimi na wewe, lazima mmoja atoke, na mimi napenda janna, nitaenda mimi, wewe bakia, mimi babako nakuamrisha. Akaambia wewe bakia nyuma. Kwa nini alimbakisha mwanawe? Kwa sababu Abdullah ibn Amr ibn Haram alikuwa na watoto wa sita wa kike na yeye ndo alikuwa kijana pekee wa saba. Akaambia, nani ataangalia dada zako? Mimi nikifa nawe kifa, nani atalea dada zako? Basi ikabidi Jabir bin Abdullah asiende katika vita vya Badr. Ilipokuja vita vya Uhud, kabla hajatoka Madina, wakazungumza usiku wake, akaanza kumzungumzisha Jabir bin Abdullah, akamwambia, mwanangu, sikiza, mimi sioni kama nitatoboa katika vita hivi. Mimi naona mimi hapa ndo mwisho, na hakuna mtu duniani nampenda baada ya Mtume sallam namna ninavyokupenda wewe kijana wangu, na leo ingekuwa si janna ningekutanguliza, lakini najitakia mimi mwenyewe janna. Kwa hivyo nakuhusia mambo mawili. Nakuhusia uangalie dada zako, hawana mtu mwingine duniani baada ya wewe. Jambo la pili, nakuhusia umnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lingine, niko na deni nadaiwa, hakikisha hiyo deni imelipwa, hakikisha hiyo deni imelipwa. Na naam, kama alivyosema babake Abdullah ibn Haram, Abdullah ibn Amr ibn Haram alikuwa katika watu wa kwanza waliouawa katika vita vya Uhud. Na Quraish namna walivyokuwa na uadui, wakawa ni wenye kumfanyia tamthil, wakawa ni wenye walipomua hawakukomea hapo, wakachukua pua yake wakakata, wakachukua masikio wakamkata. Na haya ni mambo ambayo hairuhusiwi katika vita, katika jihad fi sabilillah. Lakini wasiokuwa Waislamu hawana mipaka ya kuwazuia, na sisi hata kama tunaingia vita kuna mambo haturuhusiwi kufanya. Katika mambo ambayo haturuhusiwi kufanya ni haya atamthil, kukata mtu pua au masikio, ama labda iwe ni kulipiza, wamefanya na sisi tutafanya, lakini sisi hatutangulizi, au kukata miti au kuua wanawake au kuua watoto. Sisi tuna mipango, tuna mipaka. Abdullah ibn Amr ibn Haram alipokufa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya vita kutulia, Jabir akapata salamu akiwa Madina kwamba babako ameuawa. Ikabidi aje katika sehemu ya vita vya Uhud pale palipotokezea. Akifika pale aona babake ashakufa na amefinikwa, na masahaba walimfinika ili familia yake wasione namna alivyokatwa. Jambo hilo likamtia huzuni, akajaribu kila anapojaribu kutoa familia, wale masahaba wanamzuia, anamwambia usifanye, usifanye. Kila anapojaribu kutoa nguo muone babake, anamwambia. Masahaba walikuwa wanamprotect yeye, wanamlinda yeye. Kila anapotaka, mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kama yataka mwachie. Alipoifunua ile nguo ilikuwa imefunikwa kwa uso wake, akamwona ni babake na namna alivyokatwa na namna masikio yalivyokatwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasikia kilio cha mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa aitwa Fatima, ni ndugu yake Abdullah ibn Amr ibn Haram radhiyallahu anhu, na atakuwa ni shangazi yake nani? Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anti yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lia au usilie, jua ya kwamba malaika wamekaa wamfinika kwa mbawa zake mpaka sasa, na kule juu yapokewa vizuri. Baada ya vita vya Uhud, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akayomjulia Jabir tena na tena.
Katika mambo ambayo alikuwa akifanya Jabir radhiallahu anhu, kwa sababu apate usaidizi wa kuangalia dada zake, alitafuta mke, na mke huyu alivyomtafuta Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpatia mwongozo. Katika mwongozo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpatia, alimwambia, unapokwenda kumwona mwanamke au unapotaka kupeleka posa na kumwoa mwanamke, hakikisha ushamuona, usipeleke posa ila ushamuona. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, idha khataba ahadukum almar'a fa istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikah ila nikahiha falyaf'al, mmoja wenu anapotaka kuoa basi awe ni mwenye kumuona yule mwanamke yale mambo ambayo yatakayomvutia katika ndoa au katika yule mwanamke. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema, fakhatabtu jariyatan min Bani Salama, nilipeleka posa kutaka kumwoa binti kutoka Bani Salama, lakini huyo binti tutakuja tutajua baadaye hali yake. Huyu binti Jabir bin Abdullah alifanya bidii amuone. Vipi? Qala fakuntu akhtabi'u laha tahta alkarbi hatta ra'aytu minha ba'd ma da'ani ila nikahiha fatazawwajtuha. Asema nikawa naenda kumvizia vizia anapotoka nyumbani, labda anapoenda kuteka maji ama anapofanya, namchungulia, naangalia mambo ambayo yatakayonifurahisha juu yake. Nilipoona yale ambayo yanayonivutia katika ndoa au katika huu mwanamke, nikapeleka posa. Na hii ni sunna ambapo watu wengi hawafanyi. Watu hutaka kumwona mwanamke akiwa nje, lakini akiwa nje mwanamke huwa yuko katika hali ambayo ya kujifunika au amevaa ninja saa zingine. Lakini ukienda nyumbani rasmi, waenda wapeleka posa, na familia ikijua kwamba waleta posa, yule msichana ataambia haya, peleka juice, ataja ataleta juice na utamuona yule, na kabla hujamuoa. Hiyo ndo sunna aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha, aangalie apate kuyaona yale ambayo yanamvutia katika nikah. Madhahib ya ulama wamekhtalifiana. Madhhab Imam Shafi'i ni kwamba angalie uso na viganja. Uso kwa sababu asivae ninja, avue ile ninja kama amevaa, uso aone ya kuvutia na mikono aone, ili ajue rangi ya yule mwanamke, kwa sababu siku hizi watu hupaka vitu. Sasa mtu akiona aona mtoto mwanamke rangi fulani, akitokezea rangi nyingine. Mombasa tunamsema, tutasema juu Fanta chini Coca-Cola. Jambo la pili, madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal wasema wavua hijab, umwone mwanamke nywele yake na shingo yake pia inaruhusiwa, wa baadhi na baadhi ya kifua. Madhhab al-Imam al-Dhahiri ambayo imevuka mipaka wasema waweza kuona kila kitu isipokuwa tupu mbili, lakini al-qawl al-wasat, kauli ya katikati ni au iliyokuwa sawa yenye nguvu ni uso na viganja. Ikiwa utavuta mipaka, basi waruhusiwa kuona nywele yake na shingo yake. Alete juice kama hajavaa hijab aone, basi jamaa ataingia box. Hiyo ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu alichukua wasia Mtume, kisha alipooa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, haya, niambie ndoa yako. Alikuwa akimfuatilizia akitaka kujua hali yake iko namna gani. Katika hali kama hiyo akamweleza, ya Rasulullah, nimeoa alhamdulillah, baada ya vita vya Uhud, na nimepata mwanamke ambaye atakayenisaidia katika kulea wanangu. Akamuuliza, huyu mwanamke alikuwa ashaolewa kabla hapo? Akaambia la, ni mwanamke si bikra, alikuwa ashaolewa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini hukuoa mwanamke bikra ambaye ukicheza naye na yeye atacheza naye? So baadaye akajieleza akasema, ya Rasulullah, sikuweza kuleta msichana mdogo aje kusimamia dada zangu, hawangemsikiza. Ikabidi nitafute mwanamke mtu mzima ambaye ashaolewa, ambaye yuko na experience, ataweza kunisaidia katika kulea dada zangu. Kuna mambo mimi siwezi kuchana nyele na nini, kazi hiyo dada mke huu mke ataweza. Basi Mtume akafahamu sallallahu alayhi wasallam. Lakini akawa yupata pressure radhiallahu anhu kutoka wale ambao walikuwa kimdai babake, wanaitisha wanaitisha wanaitisha. Siku moja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza, ya Rasulullah, nataka siku moja uje nyumbani, wale ambao wanaomdai babangu wananitia pressure. Sasa siku moja labda ukija ukifanya ziara, wakikuona labda ile itafanya waone haya, watulize pressure. Alipokuwa ni mwenye kufanya hivyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akafanya ziara. Wale wenye kudai walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazidisha pressure, tunataka pesa zetu. Ikawa tofauti na vile alivyofanya nini, alivyotarajia, lakini mipango ya Mungu huwa ndio bora zaidi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir bin Abdullah, uko tayari? Ambia ya Rasulullah, tende hazijaiva katika miti bado sina cha kuwapatia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi nenda zitunde uzianike. Kisha Mtume akazunguka kati ya dua akiangalia zimeiva, akatumia kalipa, ikawa sasa deni imeisha. Sio ni bora kwake, deni likaisha hivi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwona, na kabla hapo alimuona Jabir bin Abdullah akiwa na huzuni, na hiyo ilikuwa moja kwa moja baada ya vita vya Uhud. Jabir bin Abdullah asema, laqiyani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala li ya Jabir ma li araka munkasira, ewe Jabir, kwa nini nakuona mnyonge, huna morali, umevunjika moyo? Qultu ya Rasulullah istushhida abi wa taraka iyalan wa daynan, kabla hajalipa deni. Akasema, ya Rasulullah, babangu aliuawa katika vita vya Uhud na alipata shahada. Wataraka li iyalan wa daynan, na akaniachia mimi mzigo ya watoto kuwalea na deni nyingi kulipa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumfurahisha, amweleze hali ya babake kule janna. Faqala sallallahu alaihi wasallam, afala ubashiruka bima laqiya Allahu bihi abak, je, nisikubashirie yale ambayo babako aliyokuwaona ama aliyokumbana nayo na kutana nayo kule kwa Mwenyezi Mungu? Qala bala ya Rasulullah, bila shaka nieleze, kwa nini usinieleze hali ya babangu? Ataka kujenga morali yake. Na hii ni katika mambo ambayo yanamtia moyo mtu. Leo kama una mtu unayempenda, mzazi wako, ndugu yako, rafiki yako, watamani ujue hali yake kule iko vipi, lakini hujui. Sasa hii ikawa ni exclusive, hii ni hali ya Jabir peke yake, aelezwa babake yuko vipi kule na namna alivyopokewa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma kallama Allahu ahadun qattun illa min wara'i hijab, hakuna mtu aliyezungumza na Mwenyezi Mungu ila nyuma ya pazia. Hata Nabillahi Musa alayhi salam alipozungumza na Mwenyezi Mungu kana min wara'i hijab. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, ma kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min wara'i hijabin au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha. Hakuna anaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja illa imma awe ni nyuma ya pazia, au Mwenyezi Mungu atume mtume au malaika, au ni wahi tu ameoteshwa, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam, ambaye mchinje mwanao. Lakini kuzungumza na Allah mbele moja kwa moja haijawahi kutokezea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Jabir bin Abdullah, ma kallama Allahu ahadun qat illa min wara'i hijab, hakuna mtu aliyezungumza na Mwenyezi Mungu ila nyuma ya pazia.
Bali katika usiku wa Isra wal Mi'raj, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakumuona Mwenyezi Mungu. Alipoulizwa, ulimuona Mwenyezi Mungu ulipopita mbingu ya saba? Qala nurun anna arah, kuna mwangaza wa nuru umeziba pazia, nitamuona vipi? Hajamuona. Lakini wa ahya abaka fakallamahu kifah, lakini babako Allah alimrudishia uhai katika janna, akazungumza naye moja kwa moja bila pazia, bila mtume, bila kutuma wahi, moja kwa moja akazungumza naye akimwangalia hivi, na hii ni hali ya babako. Akafurahi aliposikia hivyo. Faqala, Mwenyezi Mungu akamwambia babako, ya abdi tamanna alayya u'tik. Allah akamwambia babako, mja wangu kubali, tamani kitu nikupatie, wataka nini? Abdullah ibn Haram akasema, babako akajibu akasema, ya Rabbi tuhyini fa uqtala fika thaniya, ya Rabbi nirudishie uhai niuawe tena katika njia yako. Kama hivi ndo nilivyopokewa, kama kuna kitu natamani nirudishe tena duniani, niwe ni mwenye kutetea dini yako na kumtetea mtume wako, na niuawe katika hii njia. Kama kuna kitu natamani, natamani hiyo, sitaki nyingine, ili nipate kupokewa namna nilivyopokewa tena, furaha nilikuwa nayo. Qala Rabbi azza wa jalla innahu qad sabaqa minni annahum ilayha la yurja'un. Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, imepita kwangu kwamba anayeuawa au anayekufa harudi tena, ni amri imetoa. Kwa hivyo ishatangulia amri hiyo. Kisha ikashuka aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Aya hiyo ilishuka baada hii kisa. Akaulizwa wataka nini? Basi akasema Abdullah ibn Haram, ya Allah, fikishia salamu familia yangu na ndugu zangu na masahaba wenzangu namna hali yangu ilivyo, ili wapate kufurahi na ili wapate bidii ndio kushuka. Ndipo Allah akashukisha aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli, wanafurahia kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia. Babako amepokewa hivyo na babako yuko katika neema hiyo. Kwa hivyo wacha kuwa na huzuni, huzuni yake ilishaisha. Na deni Mtume sallam akamsaidia akafanya nini? Akalipa. Na dada zake akawa mwanamke ambaye aliyemsaidia kufanya nini? Kuwalea. Na hii labda nitoe tambihi kwa mtu yoyote ambaye labda yeye ni mkubwa katika family, yeye ndo firstborn, ajue kwamba ana majukumu ya wadogo wake. Na kwa mtu yoyote ambaye mwanamke yoyote aliolewa na mtu ambaye ni firstborn, ajue kwamba ana majukumu ya kumsaidia katika kulea ndugu zake mumewe, kama ni wadogo, hawachukulie kama watoto wake. Na sijui mtu yoyote, mimi sijui mtu yoyote aliyesaidia katika kulea ndugu zake wadogo ila Mwenyezi Mungu humbarikia katika maisha yake na watoto wake. Lakini mtu akiwa yeye ndo wa kwanza ndani ya nyumba akafanya uchoyo, akakaa kando, hataki kujua hali ya wadogo wake na nini, hasara kwake. Kwa yote mwenye kutaka baraka katika maisha yake angalie wadogo wake, kwa sababu wadogo miaka 10, 15, kila mmoja atajipanga maisha yake, kila mmoja atajipanga katika maisha yake. Maashara almuslimin, ikawa hali ndo hiyo ya Jabir bin Abdullah, akalea ndugu zake, dada zake, wakaolewa dada zake wote, alhamdulillah, akawa na familia yake na watoto wake, na Mwenyezi Mungu akampa umri akafika miaka 80. Wengine wasema alifika miaka 82, wengine wasema alifika miaka 90. Na alipokuwa mtu mzima alipoteza macho yake radhiallahu anhu wa arda, na yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho katika kundi ya kwanza waliosilimu waliokufa, as-sabiquna al-awwalun, yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho radhiallahu anhu wa arda. Alipokufa alikufa katika mji wa Madina, akaswaliwa katika Madina na akazikwa Radhiyallahu anhu wa arda. Na sehemu alikuwa akiishi hivi sasa katika Madina ni Masjidi Qiblatain, Masjid Qiblatain. Ukienda Masjid Qiblatain Madina, katika msikiti Masjid Qiblatain ulikuwa ikijulikana kama Masjid Bani Salama, hapo ndo alipokuwa akiishi radhiyallahu anhu arda.